Kalou Sammy Douglas Kamau Waweru.
Harambee! Harambee! Kanairo mnasemaje? Asante, asante. Unajua kuku ya kijiji hawiki huku mjini sana. Kwa hivyo mimi sitaongea mingi. Na leo mnaona Chokora amevaa suti bana. Hapa ni rada poa ama ni rada mbaya? Niko sawa? Wacha nimkaribishe mjumbe wenu rasmi Yusuf Hassan. Mimi nimekuwa nikimwona kwa ma TV nikiwa kijana hivi, na naona kweli wakati niliingia bunge alikuwa mmoja ambao walinikaribisha kule bunge. Sasa Rigathi Gachagua amepata mjeshi mwingine kutoka Kanairo. Na sisi tunasema hivi, tunaambia Kasongo hivi, Kasongo, najua penye uko unafuatilia venye mambo inaenda. Najua tumbo yako sasa inaguruma kuguruma. Najua hata choo haijafungwa unakimbia mbio mbio. Mambo yako imeharibika. Rigathi Gachagua amebakisha siku 350 akupeleke nyumbani. Hapo ni sawa? So sisi tunasema watu wa Kanairo, tunamuomba mshikane, tuhakikishe mwaka ujao tunapeleka mtu anaitwa Kasongo Siaka Siaka. Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mmesikia ule mjumbe anashikwa na Subaru 13 na maaskari 48. Mlimsikia? Si ndiye huyu hapa? Lakini tunawaambia bado hatuwaogopi na hatutishiki. Mwaka mmoja uliopita nilikuwa na wewe Yusuf pale Citizen na nikakutabiria, nikakuambia utaingia hii pande yetu. Na mimi nataka kukukaribisha sana sasa, kwa sababu ile utabiri tulifanya pale Citizen Morning Show tukiwa na wewe, kwa sababu huwa tunarauka pale na wewe, sasa imekuja kutimia. Na mimi ni mtu ako na furaha sana. Kwa hivyo rafiki yangu, mheshimiwa wetu, karibu sana katika chama chetu cha DCP, na Nairobi yote tunasema ni DCP, na Kenya yote tunasema ni DCP. Na mimi nataka kukuambia Kasongo, vile mimi naona kukienda, wewe sasa uanze kutayarisha speech yako ya kuhandover ile sword kwa Rigathi Gachagua.
Kanairo, Your Excellency, the Second Deputy President, mimi niko na mambo machache. Ya kwanza ni kukaribisha Mheshimiwa Yusuf ambaye mimi nimefanya kazi na yeye kwa bunge, tulikuwa kamati moja kabla ya kutolewa. Na kwa watu wa Kamukunji, mko na kiongozi mzuri ndani ya Yusuf. Ile kitu imefanya niseme ni kiongozi mzuri, kabla ya His Excellency Rigathi Gachagua kutolewa kwa kiti, tulikuwa na yeye kwa kamati. Niwaambie vile aliniambia. Nikamuuliza, siku ya kutoa Gachagua, wewe utamtoa kwa kiti? Akaniambia, haki ya Mungu, kama kura itapigwa, mimi sitapiga. Na kama kuna kusaini atolewe, mimi sitaweka kido. Kwanza kwa sababu ya kukataa kuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikaekea Yusuf tick. Sio ni mtu mzuri? Ya pili, yeye alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, na sasa kuna shida akifanya kazi na Rigathi Gachagua? Iko shida? Amekosea mtu akifanya na Rigathi Gachagua? Nimalizie na kusema kwa uchaguzi ambao unakuja next year 2027, kama chama cha DCP tutaweka candidates sehemu zote za Kenya. Na kwa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, zile chama ziko na nia ya sisi kuweka candidates ambaye watabadilisha sura ya city zetu na constituencies, tutafanyishana na wao. Wiper, chama ambazo ziko na nia nzuri. Lakini kusema tusiweke candidate constituency fulani, hiyo haitawezekana. Na ya muhimu zaidi Mahali tunakubaliana tuweke candidate mmoja ni kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Kasongo ni mpaka aende nyumbani? Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Yusuf Hassan na waheshimiwa wote na Kamukunji, Bwana asifiwe. Kamukunji Kanairo, Bwana asifiwe. Mnapenda Yusuf hivi? Mmejitokeza hivi? Vijana mpo? Nyinyi ndio mlibaki Ruto alipoua wale wengine. Si ni sisi tutamchagua, tulimchagua. Si tulimchagua? Na si ni sisi tu tutamtoa. Mimi nikiongea kama mama ambaye ni mzazi wa vijana ambaye Kasongo aliua, ninamwambia Kasongo, ile kazi ulifanya mzuri sana, Mungu akikusaidia, ni kung'atua Rigathi Gachagua, kwa sababu tungelikuwa wapi sasa kama Rigathi angelikuwa pale anajaribu kumpamba pamba, tungelikuwa wapi wa Kenya? Biashara vile zimeisha, pesa ya shule hakuna, hospitali hakuna dawa, si tungekuwa tumemalizwa jameni? Wamama mko? Simpige duru ya Kasongo. Wale watu wanamfuata nyuma, hakuna yule anasimama akasema aliua watoto. Wale wanamfuata nyuma, hakuna kitu mzuri wanaona, kibaya wameona amefanya, lakini ametudhuru wa Kenya. Nairobi mpo? Nairobi mpo? Haki sioni Kasongo akiponyea, sioni akiponea. Si ni sisi. Asanteni sana, tushikilie Yusuf kwa sababu ni kiongozi mzuri na ni rafiki yangu tangu aingie bunge, ni rafiki yangu. Tushikilie hapo, tushikilie Rigathi Gachagua. Kasongo alimtema na sisi wa Kenya tukampokea, si ndio? Si ni kiongozi mzuri ambaye anajali wananchi, mwananchi wa chini, sio? Asanteni sana Kamukunji, harambee.
Kwa niaba ya wale wanasema chama yetu ni chama ya ukabila, wacha uone sisi tuko mbali mpaka Kajiado. Mheshimiwa Muha kutoka Kajiado.
Your Excellency, Rais wa sita, wananchi harambee! Harambee! Mimi nasimama hapa, mimi ni Muislamu, naitwa Mohamed Musa, MCA kutoka pale Ongata Rongai, Kajiado North. Mbunge wangu ni Onesmus Ngogoyo. Nataka kumweleza ule waziri wa Shana na kiburi anaitwa Duale, hata sisi wa Somali tuko ndani ya DCP. Na kitu moja nataka kumwambia, mimi siitwi Njoroge ama Kamau, mimi naitwa Mohamed. Na DCP ndio nyumba hii, chama ni ya makabila zote. Na sisi wote namkaribisha sana ndugu yangu Yusuf, karibu sana ndugu yangu. Na DCP kutoka Mombasa, kila sehemu itakuwa na DCP. Mungu awabariki, na tunamwambia Duale atulie, mambo bado. Asante.
Gavana wetu wa Kirinyaga ambaye ndiye Vice Chancellor wa University yetu ya Kiswahili, Mheshimiwa Kamau Murango.
Kanairo hoi. Kanairo hoi. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na mzee wa Mboma. Yangu ni mawili peke yake. Kwanza tumkaribishe Mheshimiwa Yusuf. Na unajua Mheshimiwa Yusuf ni mjanja. Amepiga hesabu akaangalia mawingu akaona mahali tunaelekea, mimi siwezi kaa nje ya mboma nikanyeshewa. Na akajua nyumba ambayo iko na mabati, nyumba ambayo iko na viti ni nyumba ya DCP ikiongozwa na Rigathi Gachagua, ama sio? Katika meza ya mazungumzo tunasema kwa sababu mwenye mbuzi ndo anaenda.